Alors bale batu wanastahili kufaa vile vitu ababifanye, ni ba incompétent, abako capable.
Hey, manake siku hizi mbele wafanye kitongore, mbele kitongore ufanye tournament wala competition fulani, banapitiaka mwile kama ndio KFA.
Ndio.
Lakini sasa mbele wakati ulifika Chaka, wakati DRC, the Good Neighbors, GBV kwa tafuta fanya competition, ilikuwa kanafanya namna gani?
Bo, nikienda kwa mfano ndeza féliciter sana SGBV ya mama Robin na Rwamwanja Saina musaliwe kwenyeko na musalimia.
Atakusikiliza kumtandao ya City Cobra TV.
Mama yetu ule alitusaidia sana muka jeunesse. Bo, bilikuwa nakuwa je? Ile organisation peke saki SGBV ndio ilikuwa nafanyaka. Bo peke banakamata organisation, banachagula ba jeune fulani mu ma communauté, banatia annonce, banasema tuko besoin ba jeune fulani benye batasaidia ku déroulement ya tournoi. Kila mtu anakia pale anafanya, ana apply kulingana na binyu na juu kulikuwa kwa ba linesmen, barifari, ukwasikia bale baku bebako charge na zile activités zote za sport mu wakati ya tournoi. Bakisha enda apply kule, mashina zao zote zinakuya. Kila mtu anajua atalipiwa ngapi, atalipiwa ngapi, unasikia? Akisha sasa atalipiwa, compétition inaanza directement. Après compétition bana bapatia benyu mulisikilizanaka. Njo vile vitu vilikuwa.
Okay. Mkubwa Chala Kankala, watazamaji wa City Cobra TV wanafurahi kuona gisi huko nazungumza kabisa, unawaelezea mpaka na ndani ya kiini. Sasa acha tuone gisi tuko tunateremka sababu muda ni muda. Solution gani ambayo unaweza leta juu football ya Chaka, juu mchezaji wa Chaka kwa anatoka hapa ajikute ko alipata transfer kubeba hata Ulaya, kwenda wapi, aende cheza wapi? Yani football ya hapa tuko tunapata wa manager wa kutoka sehemu mbalimbali mu Afrika. Kwa dakika moja, solution gani ambayo unaweza patia ama shauri gani unaweza shauri wale wa viongozi kama vile wa KFA wala wengine wa vijana ambao yuko nyumbani sasa hii?
Bo, au fait kwangu mie sagizi mie mashauri tu mwa nilikuwa nao ni nini? Kitu mwake tunapasha jua, hii football ni kitu inakutanisha watu. Unasikia? Na ku niveau yetu hapa kwenye tuko, hii football njo kitu yenye na ampleur ya mingi ku jeunesse. Alors kwa kifupi nipenda niseme zile ma organisation zote zenye zinasaidia wa youth ama wa jeune mu ma activité zabo za sports ama za sport, bajikaze baongeze financement ama pesa ya kuorganiser ma tournament, bawaze kubitu bye binahusu ma besoin za bachezaji. Bachezaji banaweza enda mu compétition. Kwanza na féliciter Good Neighbor kui compétition ilisha hii hapa dernièrement, bali ye Mukondo ilibeba, balifanya effort quand même.
Mkondo libe
Ko kila timu yote iliparticiper, balipata 750 000 shele. Premier match 750 000 shele avec Jazé na balo, c'est quelque chose ya kuféliciter vraiment par rapport na bietu tu kwa na vivre mu mengine ma organisation.
na balo.
Vraiment Good Neighbor, merci beaucoup, tunafurahi sana. Una comprendre? Tunaweza solliciter zile ma organisation zengine zinaorganizaka, eh? Zipate kufanya bafanye ma budget ya mzuri itapermettre ba jeune ba respirer. C'est-à-dire quoi? Sa gizi banaorganiser compétition, baangalie, bawaze juu ya zile matimu zote zitakuwa mu compétition, kila timu yote itaparticiper, babapatie quelque chose ya kubasoutenir comme ça nao bajiorganiser. Sa gizi Good Neighbor ilifanya leo, Good Neighbor ilifanya 750, nao bafanya hata kesho yake 2 millions, 3 millions par team. Bapatia kila timu 2 millions, 2 millions ama 3 millions, 3 millions, anasema hii pesa ibasaidie ba jeune, mutafute mabotine, mutafute tabasaidia transport, kachakula kenyu gizi mutanza compétition. Unasikia? Bo na compétition ya hii mwaka tunafanya itakuwa au moins ya 5 millions ama 10 millions. Ju ukitia 10 millions mu compétition, timu ita bénéficier les 10 millions. Je ne sais pas que ile timu bale ba joueur batabakia bale bale. Ile timu itakuwa na vision ingine na batakuwa na place ingine na bale ba jeune batakuwa kwa tumika mule, atajikutana bako njo mukazi, parce que ateza toka na jikutana ametoka mu compétition na 200 000 shele. 200 000 shele mtu anaweza anza mo business. Uko nasikia? Anaweza fahamu kitu fulani kitasaidia jamaa. Juu bale ba jeune bako na majama, bamwa kwa batoto, bengine bako na bazazi, bengine bako ye peke na maisha yake yote ni foot, ana kitu kingine ya kufanya. Mais mkifaka kale ka kitu kenye katakuwa naonesha italeta kitu fulani yenye tatuma nao wana bénéficier pale, batakuwa kwa saidia wa jeune. Yenda sema juu ya KFA, ile KFA haistahili kukua. Ile KFA yenye ko pale haistahili kukua. Donc ile kwanza si atake ba jeune ya Chaka na muidéologie ya Chaka gizi tuna vivre Na niveau yetu kwamo KFA haistahili.
Unaipinga kabisa.
Mimi naipinga 100%. Donc
Maki bali ndio wanaacha mpira wetu aendelee mbele.
bale bako parmi batu banatuma mpira endele mbele. Ke tunaweza penda si tutafa organisation sie ba jeune, il faut tuikale bakubwa mugini sakizi bakamandati nasaliwe chef yetu, baba yetu, mkubwa yetu, Papa Benson, commandant ba jeune.
Community service.
Ah, ule ni vieux yetu, anatusaidia sana, tunamuomba, tunamusi atusaidie tufanye vote yenyeko équitable. Uko nasikia?
Yaani mnalia mfanye uchaguzi, nyi peke mshikilie kiongozi.
Sie peke tutilie kiongozi kamati.
Kamati.
Donc batu bajipange, tuseme fulani na fulani, kama batakuwa 10 kama ni tano, tunasema aba batu ni 5 personnes, 10 personnes compétents. Tunachagula mo mumwamu atakuwa yule ya bote juu ya kuorganiser, mwenye anajua venye kwa na venye iko napenda afanye na objectif yake ni nini mujuu ya vile vitu ya jeunesse, una comprendre? Tutie pale mutu mwenye atasaidia, mwenye atakuwa capable, atakuwa incapable kuongea na zile organisation, parce que zile organisation zinatusaidia ma tournament nazo zinafanyaka zinakutana, unasikia? Organisation ifanye vitu vya organisation ilikuwa fahamu 2015, sasa tuko mu 2000 kama 22. Organisation ya kwa mfano DRC ilikuwa fahamu 2000 mu 2015, babilete mu 2022, ni impossible. Financement 2015 haiko njoo ya 2022.
Maki hatuko update, hatuko à jour, tuko tu fasi moja.
Sasa tuko na plus de 30 000, je pense tuko à plus de 30 000 jeunes kwanza ma 15 ou 14 ans mpaka ma 25 ans, plus de 30 000 jeunes be bako hapa benye football njo na bakutanishaka tu. Même plus de 30 000 jeunes, utasema financement ya 4 ya 3 millions tu njo natokaka juu organiser compétition ama tournament. Pesa ziko, lakini be batazilomba ni banani? Be bampasha zitete. Tuko na besoin bale batu batenda zitete ko organisation, sema si hii 3 millions 5 millions yenyu par rapport na ba jeune betu, par rapport na gizi tunapenda, ni za kidogo.
Manake kefe yako sa vile mtu mwenye anikalia diama na iko nalomba maya kunya.
Aha, una comprendre? Bako na droit kusema hizi pesa ni za kidogo, nye mchunge siku zitaenea autant mutuambie tutafanya ile compétition. Mais dans un premier temps, si peke kefe ya tutafa bule wetu wa ile mapesa mko na tatu pata bule maemi yote tunaweza contribuer.
Yaani Kyaka kwake ligi.
Hapo itatoka wapi? Nani ataorganiser? Munasababu wakati mwa tuliorganiser hapa sasa kutakuwa ligue. Matimu zikapana ma 35 000 35 000, tulikuwa plus de 20 teams.
Ndi.
35 000 35 000. Zilienda pile 35 000.
Pesa tu yeko ziko.
Akosi onjo mpasha jo.
City Cobra TV a toujours.
35 000 35 000 ziliendaka sans trace na compétition ya kukuwaka. Hapa dernièrement baka organiser ingine compétition kama ya ae. Batu walidépenser match moko asikia timu moja dépenser 1 million plus 800 000.
Okay, nisikia tournament ya Kitongore moya ya Umoja.
Umoja.
Ya Widow Voice of Widow.
Umoja. Timu ilikuwa na tuli dépenser ma équipe hapa zilikuwa tosha ba joueur kule Manakival, Marwa Mwanja, mawapi, kusema ba renforcer, baone force ya ba jeune hapa na ba jeune ya nje. Batu walitia pesa zitoka mifuko ya ba jeune, zitoka mkitongole fulani. Mais match mbili tu, match tatu, watu washa dépenser plus de ma 1 million 500 za kufuka tana pesa ya compétition. Bakakata tournament ikafunga na tukujua suite, ligue no ikafunga tukujua suite, lare zikakuliwa, atujue vitu biko aye.
Tournament ikafunga.
Na comprendre? Alors tukwa besoin bale ba leader, tukwa besoin tukie na organisation ya mupya yenye itasaidia ba jeune, yenye itakuwa na ba leader wanajua vye bako natafuta na bako apenda bafanyie jeunesse. Unasiki juu bakijua batongea zile organisation, juu zile organisation hazikuwe nguvu, ziko na besoin zitusikie. Mais bananjo batasema haiko sie wote, ni bale betulitia mbele. Sasa kama bameshindwa, il faut tutafute wengine. Ile ndio mnawaza mie ku solution.
Lisolo ya Kyaka, watazamaji wapendwa ambao mnafuatilia, tuko na Kankala Chala aka Benzema Bakagol, manake tuko naye hapa Benzegol, samahani. Tuko naye hapa nako natuelezea mnamo mashida fulani fulani zenye alikutaka Kyaka na Kyaka ingali tu vile vile hakia kwa kama maendeleo fulani, mtazamaji mpendwa. Na kama uko unapenda kipindi hiki basi usisahau kusubscribe, usisahau kucomment hapo chini sababu comment yako ni ya maana. Usisahau kuclick pale, yani una comment, na usisahau kuactivate ma notification ili ukuwe unapata vipindi fulani fulani vya City Cobra TV. Lisolo ya Kyaka leo tulikuwa tunaongelea mambo ya mpira, lakini acha baada ya kusikia message ya mwisho nina swali moja ambayo nitamuuliza Kankala Benzema. Benzema, ulituelezea kuhusu viwanja vya mpira. Kitu gani kinachaka maviwanja? Tunasikia tu kama tournament ya kuchezewa Buki, ima siku kwa Bukere, Bujubuli. Kama haikuenda, japokuwa tunaya Bujubuli iko mbali sana na mazoni zote za Kyaka. Na japo wanaweka kula kuna budget ya matransport, hakuna nini. Sasa juu ya nini hii ma stade zingine azitengeneze wake? Sasa sisi wewe mko na stade yenu tuna payua hapa pa karibu na reception. Jani itengeneze wake stade ya Mukondo, ya Byabakura, ya Bwiriza, Itamba Biniga, Umura, Buliti, Kakoni. Juu ya nini tunasikia hata siku moja alisema tournament finale ya hii tournament itachezeka wapi? Buliti.
Ni juu ya nini mastade zingali tu vile vile zilikuwa?
Bon, mi nasikia be unasema compte tenu ile situation, ndeza sema shida ya kabambi inatuma zile stade hazijengewe ni hizi maorganisation zinashimamia ba jeune. Tunazijua sie bote, sina besoin kuziciter mu nani, mais sie betuko hapa bakankala tunazijua na wewe unazijua. Organisation zinasimamia ba jeune, kushimamia watu ama kuongoza watu ama kupenda usaidie watu, unapasha jua shida ya watu ni nini. Au usaidia mtu na ujue shida yake ni nini. Unasikia? Wakati unasema mie nda soutenir ba jeune mu sport, budget ya sport ni autant, il faut utenir compte na situation zote. Una comprendre? Situation ya kwanza ni terrain, parce que terrain njo kitu ya kwanza ya maana sana. Mwezi fanya sema mtacheza balo kwenye hakuna terrain. Una comprendre? Alors problème inatuma zile materia ziko ni ile ma organisation, zile organisation azipangake wala kutia fond yenye nastahili juu ya kusaidia sport iendelee. Na kwangu mimi ndeza sema habana ile objectif ya kusaidia sport. Juu wangelikuwa na objectif ya kusaidia sport ya hapa iendelee, sasa football, zile materia zote zingelikuwa entretenu. Unasiki Sweswe, Bukere, wapi vile zote zingekuwa entretenu tena mzuri. Hapa hatuna terrain, tunaweza sema tutaita watu, tuite watu fulani kutoka fasi fulani, ase tutacheza match kukuwa hata kwa mfano mvula ikinyesha fasi kwa watu wanaweza ugama. Hata ile ya Bukere nye balipima nyorosha. No, ni vile vile hakuna. Maana mvula ikinyesha watu wote wanakimbia.
Makina sasa bajore sasa nda ku First Africa Aisha bana bakia tu mubafana bana taka kwenda jivicha.
Hakuna hata fasi ya kupumuzikia kukunyia mai haiko. Ile ni problème ya nini? Ni problème ya zile maorganisation. Tunaweza omba, sorry, tunaweza omba zile maorganisation ze zinaorganizaka ma tournoi ama ze zinashimamia ba jeune bawaze sana na balete solution iko favorable tena rapidement juu ya ile cas. Na ile iko mojawapo ya kutuma sai sport huku kwetu iko chini sana. Unakutana kuko timu fulani fulani, kuko mazone fulani fulani zinajiconcentrer mu football na zingine zinaregea. Sasa tukisema mu football hapa kwetu ni Bukere na Sweswe njo kuna bakiaka tu, njo kuko kunaweza sema bako active mu foot sana. Zingine mazone hakuna, jua mtakutana terrain haina hata hamu, hauna hata besoin.
Na mbona Mukondo libeba coupe na japo haiko active mu sport, ni kwa nini?
Bo Mukondo leo kama ilibeba coupe, iko kusema se jiko active mu foot. Mukondo ilikamata njo ba joueur, ilitatia pesa nje, ikauza ba joueur wa kuile mazone zekuko materrain. Unasikia, njo ikatumikisha mu compétition. Mukisema kulikuwa ba jeune, ndeza compter ba jeune tano wala ine mu compétition, alors que mu wakati ya compétition wanalomba au moins 22 wala 18 joueurs. Sasa mu 10 joueurs mlikuwa tu 5 joueurs. Unasikia?
Bapale pale.
Wa pale pale na bote abakucheza, una comprendre? Balitosha nje kwenye kuko bale bakankala wanafanya sport bien, c'est-à-dire itakuwa mzuri batutengeneze materrain wakati mbele bafele mabudget ya kusema tunaorganiser tournament, bangalie kwa materrain ske kila zone iko na terrain.
Bakankala.
Mieux vaut bangelifata kila zone iko na terrain yenye iko confortable, yenye kila mtu atakuwa na besoin de fanya entraînement, juu sport ni maana kuvia kila mtu na ni maana ku communauté yetu yote na kwa jeune. Alors ile ni uamuzi na kazi ya bale ma organisation zinasimamia ba jeune na bale bakuwa yetu kuma ofisi za yulu ze banasimamia ba jeune. Entre autres, bo kefe yako atushetia pembeni juu haiwezi kitu atutetia mwi dossier, mais kama ingelikuwa kefe ya iko ile njo ingelifuatilia ile dossier, mais gizi kefe ya iko tunaacha mikono ile makitongore na kuangalia gizi banaweza waza na kufanya.
City Cobra TV ase ndio televizio ya kwetu. Mkubwa Benzema, tunashukuru sana kwa yote, lakini haukutuambia kazi yenye uko no mcommunauté. Kazi gani ambayo unafanyaka, unatumika na kitongore gani na wewe ni nani, watazamaji waweze kufahamia.
Bo au fait mie antake mie hapa kufikango hapa Mchaka, kitongore ya kwanza nilitumika naye hapa ilikuwa DRC. Nimetumika nayo miaka kutosha. Nilitoka mu DRC nikaanza tumika na AHA, Africa Humanity Action. Bo nilitoka mu AHA nikaanza tumika na Riski International. Bo nimetoka mu Riski, sasa niko natumika na Medical Team International mu MTI mu cadre ya dawa mu vijiji kusaidia batu yetu. Bo natumika pale ku hopital sagizi kusaidia communauté yetu mu kuwasaidia na dawa. Bo na mu communauté sasa mu base mu idéologie ya bakankala, ninashimamia organisation ama association ya bajeunes yenye batu yote banajua pa bajeunes mingi ya Bukere, Sweswe, Kaborogota, wapi banajua njo Youth for Solidarity. Ukiingia hata ku site web yetu utatia tu www.youthforsolidarity.org utatupata. Tunatumika na bajeunes mu maactivité tu za bajeunes, sport, cinéma, musique, na surtout tunajifocaliser mu art. Sagizi vitu ya dessin, sculpture, hii vitu ya handcrafts njo vitu tunafanya sana na kusoutenir bajeunes mu maconseil.
Na bureau yetu iko tu pembeni ya Youth Center, tuko na bureau yetu, kila kitu kifika ofisi iko na mie njo responsable ya ile organisation. Ninasaidia bajene mwile njia kuwatia tena pamoya na kupatia idées zabo zikuwe facilement par rapport na nafasi kwetu tunaishi, kubaformer mu ma activité fulani fulani zinaweza saidia futur yabo. Merci.
Sasa unaweza kuwa hata na mtu mmoja wala wawili wa kusalimia sasa wenye walikuwa wanakufuatilia kwa mitandao ya City Cobra TV.
Ah, okay. Bon, mi najua bajene yote ya Kyaka manajua ke Kankala iko naongea, najua bote wako nanifatililia. Bon, no problème, nina basalimia bote bajene yote ya Kyaka, bakankala yote wanashipenda ife bakankala. Okay, na nyinyi nabasalimia, mais faut mujiandikishe. Nasalimia LK12 na Amerike, mutu yangu ule ni soutien sana wa Youth for Solidarity. Ninasalimia Mabele Kizito na États-Unis, ule ni soutien yangu Youth for Solidarity. Ninasalimia Ibra Meshaki, ule ni mutu yangu soutien ya Youth for Solidarity na bajene hapa, je pense njo manager hata Mukondo ilibeba coupe États-Unis, Chicago. Mina salimia Beckham États-Unis, bale bote ni bapire yetu bako na tusoutenir mu niveau ya poto kusaidia ma activité za bajene ziendelee mbele hapa mu niveau yetu ya Kyaka vraiment, sans oublier notre capitaine Glisson naye buma œuvre yake kidogo kidogo tuko naona, tunashukuru. Bon, nina félicité City Cobra ku initiative ya kazi yenye bako nafanya kusoutenir bajene na kuonesha bitu bye biko natembea mu communauté yetu mu niveau international, ça nous fait du bien. Eh bwana, sijue niseme nini, nasalimia bapeti yangu ba Ken Melody, ba maestro, donc tokos. Merci beaucoup.
Youth for Solidarity ya Benzema. Ilikuwa ni kipindi Lisolo ya Kyaka, na kama ulikipenda usio na sababu subscribe. Na siku ya leo tulikuwa tunaongelea kunako mambo ya mpira. Mpira ilianza haya, ametuambia yeye alifika hapa mwaka 2014, lakini alituelezea mambo mengi ambayo ilipitikana. Mtangazaji ilikuwa Alain Idrissa Le Padre, nyuma ya kamera Tony Le Pro, mpeperushaji hewani Jabless Strong ambaye ni director wetu ilikuwa ni Sharif Muschoke, Sara Dabosleri ambaye ni mwenye kazi yake ni kuvalisha Alain Idrissa Le Padre, bila kusahau watazamaji wote waliopo ulimwengu mzima, coach Didier Six Bagunda, bila kumsahau Eme Nzaba, yani na Papa Venker Kibengi na wengine wote ambao wanamsaidia ndani ya Kefea, basi bila kumsahau Papa Benson na Dante Alight na watazamaji wote mulipo ulimwengu mzima, Iget Ngongo, Merve Kalumi Grace, Mauka Moses bin Idi Bwayo, bila kumsahau vile vile Mama Giselle. Basi ni wengi na mimi nasema tena bye, msisahau kufuatilia kipindi chetu kinachoitwa Lisolo ya Kyaka. Bye bye.